Na Mungu aliyenituma mimi ambaye nilikuwa sijui kitu kinaitwa kanisa, alinipenda mimi na wewe anakupenda pia. Anawapenda na wale wengine wote wanaokuja anawaleta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo siku ya leo, kutiwa nguvu. Na utakwenda kutiwa nguvu. Eneo ambalo umenyong'onyea, hata kama hujanyong'onyea hilo liloko litakuwa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma neno la Mungu. Taandika kwanza Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu Matendo 19 mstari wa 6 tu, na Matendo 18, Matendo 8 mstari wa 14 wa 17. Alafu utasoma Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 17. Alafu utasoma Wakorinto 14 2 mpaka 4. Nami nitasoma. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Matendo 19 mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Matendo 8:14-17. Na mitume walikuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Yohana 14:17. Nasoma moja kwa moja alafu tutaendelea. Yohana 14 mstari wa 16 na 17. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nitakwenda kuwaombea kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ndivyo itakavyokuwa. Lakini nataka nikujulishe kwamba Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, na sio geni, na wote tunajua kwamba Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, au sio? Lakini pia nataka ujue pia yuko roho mchafu ambaye watu kwa kutokujua wanasema Roho Mtakatifu, kumbe ni roho mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu kabla ya kufa kwake, haleluya, alikuwa ana wanafunzi 500. Unasikia wanafunzi wangapi? Au kwa lugha nyingine waumini 500.
Kabla hajakufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na alipokufa, kitendo cha kufa zile siku tatu, aliporudi alikuta wamepungua, wamebaki 140. Mia na ngapi? Na katika hao 140, katika wanafunzi wake mama yake Yesu pia alikuwamo, ambaye ni Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe. Lakini tazama, Yesu kwa muda mchache tu aliondoka, wakapungua wakabaki 140. Hao wengine wameenda 360, wameenda wapi? Wamemwacha nani? Akaja akawatokea mbele yao, lakini akawaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka nitakapowatumia msaidizi. Kitendo cha Yesu kuondoka muda mchache tu, wakagawanyika, wakaishiwa nguvu, wakabaki 140. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walibaki 140? Wale 360 waliishiwa nguvu. Yesu baada ya kusikia amefanyaje? Lakini kwa nini Mungu akasema nitamtuma msaidizi? Baada ya Yesu kuondoka, alijua kwamba bila msaidizi wa kukuongoza wewe hufiki popote. Tazama wale katika 500 wakabaki 360. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipotimia ile siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka, wakajazwa nguvu, wakasonga wapi? Wakajazwa nguvu, wakasonga wapi? Narudi. Tazama hata Yesu alipokuwa amefungwa jangwani, kilichomsaidia kushinda yale majaribu alikuwa amejazwa nini? Nataka uelewe na wewe leo unaenda kujazwa nguvu ya maeneo yote. Sio nguvu ya kutenda dhambi, mema na nguvu katika utendaji wako na mambo mengine, na nguvu za kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akalipindua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma Roho Mtakatifu asimamie yale ya Mungu yafanyaje, yafuatwe. Lakini na makanisani wanasoma Biblia wanasema Roho Mtakatifu aende na wewe. Lakini ukiangalia yanayotendeka ni kinyume kabisa na Roho Mtakatifu. Unatakiwa ujiulize swali, je, ndio msaidizi wa Mungu huyu Roho Mtakatifu amekuja kusimamia watu wachangishwe pesa makanisani? Lazima uelewe. Kuna watu hawana Roho Mtakatifu wala hawajawahi kusikia kabisa, wanasikia tu, kumbe wana roho mchafu. Ni ajabu sana. Kwenye ibada anatajwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, si ndio? Lakini hakuna kuombewa, lazima utoe pesa. Sasa jiulize, huyo ni Roho Mtakatifu anasimamia watu waponywe kwa pesa? Lakini sio washiriki. Lazima uelewe, hayo ni mambo ya roho mchafu. Usione mimi napiga kelele, nina naye Roho Mtakatifu anayetaka kusimamia yale ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio maana hata uovu hapa mimi sitaki. Sasa roho mchafu anaingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na akafanya kazi, na watu wengine wanapigwa upofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakapigwa upofu, wakaambiwa wanajazwa Roho Mtakatifu, ambalo hilo linaitwa ni kumdanganya mtu. Wakati wa kipaimara mtoto anaambiwa anajazwa Roho Mtakatifu. Anajazwa Roho Mtakatifu gani wewe? Hilo tendo lenyewe kwanza ni kinyume. Mtoto mdogo anatakiwa barikiwa akiwa mdogo, si ndio? Sasa anaenda kuambiwa, anaenda kuwekwa kwa Roho Mtakatifu, anabarikiwa. Ni wapi? Ili kuulize, ndio Roho Mtakatifu ametumwa kuja kuyashuhudia hayo machafu? Ni roho mchafu ndio anayefanya kazi. Na wengi maisha yao hayaongozwi na Roho Mtakatifu, na pasipo Roho Mtakatifu hufiki popote. Lakini wanasema Roho Mtakatifu, kinyume chake chunguza matendo.
Kushuhudia Biblia ifuatwe vile. Unataka kuwa Mkristo lazima uokoke, au sio? Ndio, kwa sababu wao wana umoja, wala hawagombani, wala hawatakaa wagombane, ni marafiki. Mungu Baba, Mungu Mwana, mimi ninawajua. Haleluya! Na mimi nahitimisha lile ambalo amenituma Mwenyezi Mungu ulipake. Bwana Yesu asifiwe. Kama Roho Mtakatifu amekuja kuwa msaidizi wetu, utasoma Yohana 14 mstari wa 17 16 17. Yesu akasema nitawatumia msaidizi. Ina maana Yesu alipoondoka tu muda mchache, siona watu walipotea. Sasa Mungu anaona mbele, akamwandaa Roho Mtakatifu ambaye tunaenda naye katika roho sasa. Lakini katika roho tunayoenda nao sio Roho Mtakatifu, amekufuriwa. Haiwezekani kanisa linaabudu sanamu alafu linasema kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, ni kumkufuru. Haiwezekani. Yesu hata siku moja wakati anasali hajasema kwa njia hivi, Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Mungu afanywe hivi wala afanywe hivi. Imeandikwa Mungu hafananishwi na chochote. Lakini watu wana roho mchafu na wanafikiri wanakwenda mbinguni. Haleluya. Ni mara ngapi umekwenda kanisani? Biblia inasema hivi, nimekupa bure, toa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kuyashuhudia yale ndani ya kanisa la Yesu Bwana Mwokozi, uponye bure, ubariki bure, ufungue bure. Haleluya. Lakini ukisikia leta pesa ujue ni roho mchafu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanataja jina Roho Mtakatifu. Nakwambia Roho Mtakatifu ni rafiki mzuri sana. Ukimsikiliza Mungu na Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe, ni rafiki. Leo ninakwenda kuombea, naenda kuwa rafiki zenu. Maana kuna watu wana nuksi tu za roho mchafu. Kanisa imeambiwa ukitoa sadaka yako ficha, hapa si unaficha. Kule wanaandika jina, namba ya simu, unapewa na risiti. Je, hayo ndio Roho Mtakatifu amekuja kuyashuhudia? Ndio amekuja kuyashuhudia? Kama si Roho Mtakatifu ni nani basi? Roho yako. Mambo yako hayatakuwa machafu. Kuomba kwako si kuchafu. Sadaka zako sio chafu zote. Umeelewa? Umeelewa? Leo mnakwenda kujazwa nguvu za Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uchumi unaenda kujazwa nguvu. Tazama walivyoshushiwa nguvu wakaongezeka wakawa maelfu, 3,000 na kusonga wapi? Na wewe leo mambo yako yataongezeka. Lakini roho mchafu mwambie toka doi, toka nale, go, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho mchafu ndio anafanya watu pia wanamkosea Mungu. Yamkini unapenda Roho Mtakatifu Mungu sana, lakini mpaka uende kinyume, roho mchafu anaingia ndani. Ndio maana kuna watu leo hii asubuhi Jumapili wanaenda kanisani na Biblia mkononi, lakini wakitoka wanakunywa pombe. Roho Mtakatifu ndio msaidizi, amekuja kusimamia neno la Mungu ambalo limepigwa muhuri lifuatwe vile. Na Roho Mtakatifu anatembea kwa watumishi ambao Mungu amewachagua, maana naye anahusika. Sasa yuko roho mchafu, Bwana Yesu asifiwe, naye ana mambo yake. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho ndo kazi yao. Ukapona? Ukapona? Sasa unaimanika, simama imara. Maombi yako kama hakuna msaidizi hayaendi popote. Ndio maana unashangaa ukiomba tu mambo yako yanafanyaje? Una kazi inafanyaje? Roho Mtakatifu hana fix. Roho Mtakatifu sio mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba na wanao. Kuna mtu anatamani aache dhambi, si anashindwa? Yuko roho mchafu hapo. Yuko wapi? Lazima ang'oke. Lazima afanye. Hivi unajua kama ninavyokwenda kuombea leo nguvu za Mungu, Kila mmoja. Na wachawi tena wale wapagani wenyewe wanataka kujazwa mapepo. Si wanataka kwa waganga ili wapate kufanikiwa na maganga yao, si ndio? Sasa kwa nini kanisa ndio wamekuwa hawana kitu? Unajua kwa nini? Hamna Roho Mtakatifu. Ni malikilio na ombaomba. Kwa Roho Mtakatifu kuna kila kitu. Roho Mtakatifu anajua mpaka siku unakufa, anajua atakusaidia mpaka kupeleke paradiso, lakini wewe uko kwa roho chafu. Na yeye vile vile atahakikisha, maana ametumwa kuzimu, utakapokata roho atahakikisha anakupeleka mahali pema peponi. Kama wanavyosema uende mahali pema wapi? Hapa tunapiga mapepo. Kiswahili hakuna. Tunatakiwa kwenda paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa. Kwanza ndio nilikuwa natengeneza hizo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, sasa hivi ni mtoto wa Mungu bana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu sasa ndio alikuwa roho mchafu wa kuzimu ambaye huko duniani wakawa wanazubaisha watu hawaokoki na kwenda kinyume, na alikuwa anaenda kuwekea mikono, unasikia, na kuchomoa mimba. Leo Yesu alinituma nikaenda nikamchomoa. Sawa sawa. Yaani ndio hao. Alikuwa namba 3 bosi. Hapa una kitu huko duniani bana. Huyo akipita mahali yani wanapiga hivi kuzimu. Kada tukamchomoa, piga Tanganyika jeki, toka twende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi hana kitu, yote nimekwisha kuchoma. Na sasa unajua Mungu siku zote ili afanye kazi lazima atumie mwanadamu na shetani vile. Sasa shetani kamtafuta mwanadamu, kamteka akiwa mtoto mdogo. Huyu alikuwa anaoperate ulimwengu mzima sekunde chache. Hata mimi walihangaika sana kunikili. Hata katika wale walikuwa wananipa sumu alikuwepo huyu. Unasikia? Alihusika mpaka nipewe sumu mpaka nyumbani kwao. Lakini huyu ndo nikatumwa mchomoe chini. Umesikia? Sio kama namchukia, mimi nampenda sana. Haleluya. Hebu elezea kidogo jinsi ambazo hizo roho zilizokuwa zinafanya kazi. Roho mchafu. Na wengi kama umeenda kwenye dini ulishamwabudu huyu. Huku dunia nasema Roho Mtakatifu, kumbe ni big boss. Sasa hivi hamna kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Acha uoga. Mbona sisi tunauoga? Hapo ujasiri.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye ambaye nilikuwa roho mchafu wa kule kuzimu, ambaye ndiyo kinyume chake walikuwa wakiniita Roho Mtakatifu, lakini kwa sasa hivi sipo tena huko. Mimi ndio nilikuwa nikiwaongoza manabii wa uongo na watumishi wengine na hata hao ambao wanagawa hivi mikate, ambao wanabatiza watoto wadogo na wanabariki watu wazima, na ndio nilikuwa nikiwatia nguvu. Mimi ndio nilikuwa nikiwaongoza kwenye kazi ya shetani ili iende vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ziko DVD utapata hapo. Sasa nataka ufanyaje? Kwa sababu Mungu amenituma mliopondeka kuvunjika moyo mkanyanyuliwe. Hivyo ukiwa na roho mchafu utasema Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Hakuna. Ndio maana Wakristo wananyongwa na mapepo. Uongo. Balaa zimeweka stuli mlangoni kwako. Uongo. Ukatengenezewa jumlisha kwanza unapiga piga. Jamani, lazima muelewe. Kama msaidizi ametoka mbinguni, Roho Mtakatifu anahakikisha yale ya Mwenyezi Mungu ndio yanakwenda, si ndio? Iwe ni katika kanisa, iwe ni kwenye maisha yako, sawa sawa. Ina maana kanisa bila Roho Mtakatifu, mimi Hebron siwezi sema chochote, sijui chochote. Nini namsikiliza, fanya hivi, fanya hivi, haisomewi. Hakuna kusomea kumponya mtu ukimwi jamani. Haleluya.
Hakuna kusomea kufungua watu kwenye vifungo, hakuna. Hivyo unapoenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Ita leo tutanyonga hapa. Hakuna kusomea watu kufungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unapoenda kwa mganga, nikuulize, ni roho mchafu au ni mtakatifu? Tawanyonga. Nataka mwelewe habari ya Pentecoste. Weka hapo, weka hapo. Nafunga pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakwenda kuomba, itashuka moto leo. Hata ukoe. Nafunga tu haja kubwa isitoke hapo kwenye mwili. Sasa hao unasikia, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Roho, lakini haitwi roho mchafu, inaitwa mtakatifu ili kukukamata wewe. Kama Roho Mtakatifu yuko kushuhudia mambo ya Mungu, kwa nini watu wanabatizwa kwenye kisima? Kwa nini watu wanabatizwa kwenye maji ya kibakuli? Kama Roho Mtakatifu anasimamia Biblia, ambayo neno la Mungu linasema hivi, mtumishi usivae kofia unapokuwa madhabahuni, au sio? Sasa unapovaa kofia, nikuulize, ni Roho Mtakatifu anashuhudia kazi za Mungu au ni pepo?
Ni pepo.
Silikuongoza? Silikuongoza?
Ndio.
Je, Roho Mtakatifu ni tapeli? Roho Mtakatifu ni mwongo? Na kwenda kuombea leo. Unaposoma kwenye Biblia unasikia ilikuwa nini?
Kwa nini unaamua kwanza? Mama kaa nyuma kwanza. Tembea pamoja bana. Tembea nini? Roho Mtakatifu una maombi. Pamoja na mke wako, ingia wote, kaa nao hapo. Mama kaa kwanza nje. Baba kwanza nje. Kwa nini? Iko kona, iko cross. Iko nini? Iko cross. Na nyingi zimepigwa hapa cross. Hakuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mambo yake ni peupe. Napenda kuombea maisha yenu yatakuwa meupe mtasha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni wana giza, giza. Mimi sijali umeenda kwa mganga sijui nini, akakuwekea maroho. Ai wewe sahau. Na utubu unapokwenda kuomba, utajazwa, jazwa, jazwa, jazwa. Maana yeye ndiye msaidizi, au sio? Bwana Yesu asifiwe. Anapokuwa msaidizi anaenda kukusaidia, saidia, saidia. Kama ni biashara una iko kio, atakusaidia, kusaidia, utaona inakuwa. Ndoa kubomoa, atakusaidia, saidia, saidia. Kuomba kutengeneza, saidia. Ziko karama 9 zinaenda kushuka ndani ya watoto wako. Haleluya. Kwani mimi ninavyotabiri ni karama yangu, si Roho Mtakatifu? Hamuoni inatenda kazi? Na wewe inakwenda kufanya kazi. Sawa sawa. Yawezekana wewe ni fundi, hiyo karama itanyanyuka, utakuwa fundi wa vile tena. Yawezekana wewe ni mpishi, utakuwa mpishi wa vile tena. Yawezekana wewe ni mfugaji, utakuwa ya vile tena. Na kuna wengine hawana kitu kabisa, wamekata, wanasema dunia wamekata ringi, litanyooshwa. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sijui hizi lugha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni kila kitu. Roho Mtakatifu tayari anajua kila mmoja anataka nini, anafikiria nini. Sawa sawa. Ndio maana ninawaambiaga mara nyingi, ninajua usihitaji kuniambia. Wengine wanaogopa. Ni Roho Mtakatifu anayekujua, ambaye ni baba yako, ambaye hataki hata shilingi 100 kwako. Alikuumba, yeye ndo anajua uchungu wako, alipatana shida na wewe, sasa lazima akutengeneze. Sasa watu wamenyanyuka siku hizi. Si kanisa la Mungu, mtumishi wa Mungu, lakini ni mzinzi, amepiga konyagi kwanza, anajikojolea, alafu anaenda kuhubiri. Ana Roho Mtakatifu mchafu. Naondoka zangu, naambia neno huku ndani na hata wanadondoka chini ti kesho kiri ele iso. Haya, wengine wanasema msalaba mtakatifu. Unajua lazima mueleze ukweli, hakuna msalaba mtakatifu. Hata ule msalaba ulimuulia Yesu, sio Yesu ndio wa kwanza, ulishawaulia na wengine, unahifadhiwa, unagongea wapi? Unabeba msalaba shingoni. Msalaba wa Yesu. Hivi Mungu alifanya kazi bure mtoto wake kupigwa pale msalabani, alafu wewe unarudi kubeba nini? Tupa huko. Unabeba mizigo. Kwenye ulimwengu wa roho unahukumiwa. Wala msalaba si alama ya Yesu. Bali kule kuzimu nilipokwenda, kwenye chumba cha shetani kuna msalaba, upate kuelewa. Lakini mbinguni nilipokwenda, Yesu alipofika kwenye ofisi yake, nilikuta Biblia. Sijaona nini? Nimekuta Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na mengine ambayo hayo sijayasema. Haleluya. Maana hata nikusema nafungua mpa. Nafungua pa. Hiyo nimeruhusiwa. Haleluya. Sasa unapovaa ina maana wewe tayari umesema mimi nikahukumiwe. Mateso yake. Kubeba msalaba ni lango la mateso. Na kuambia misalaba ingekuwa ina nguvu kaburini ingekuwa kuna mchawi. Ingekuwa ina nguvu watu wangefufuka wote. Tazama nyinyi ni uzao wa nani? Si Ibrahim bwana. Ibrahim baba yetu alikuwa mpendi Mungu. Amezikwa na msalaba. Kaburi la Mathayo lina msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Yohana Mbatizaji kuna msalaba. Turudi tu. Sasa kama wale wanafunzi wa kwanza hawajazikwa na kitu hicho, Yesu mwenyewe hajazikwa na kitu hicho, sisi ni nani tufuate hivyo? Kwenye ofisi ya kuzimu ambaye alikuwepo Max, ziko uniform za kuhubiria, lakini mbinguni hakuna uniform. Na uniform hiyo ni roho ya Mafarisayo. Lazima watu wavae mashuka mashuka. Lazima muelewe. Lazima mfanyaje? Yesu alipokuja duniani walimpinga. Kwa nini walikuwa wanampinga? Ni Mafarisayo, na walikuwa wanavaa nguo hizo. Kwa hiyo sasa mtumishi anavaa ile roho inaendelea Farisayo. Ndio maana mimi sitaki hata tai. Kwanza tai siku hizi haina heshima kwa mchungaji bwana, ya kunyongea watu kuibia hela. Uongo. Acha nipige gazeti yangu hapa tuone muziki wa Mungu ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bana kiu yangu hapa napokuja nakuja kazini. Ni kama niko vitani naenda kupigana. Hauna nyota nihakikishe nimeleta. Hauna kazi nihakikishe imekuja. Shida imekuleta nihakikishe imeondoka. Hapa nimekuja kujipodoa mpaka mapoda usoni hapa. Na kumbana pua, haleluya, haleluya. Hakuna hiyo hiyo inazungumza itang'oa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siwatishi na kutia moyo mwana wa Mungu. Hata mimi nilikuteseka, mimi wala sikutegemea kama ningekuja kuhubiri kabisa kabisa. Kabisa, yani nakwambia ukweli. Sawa sawa. Lakini Mungu kumbe anajua watoto wake tu. Hata wewe anakujua, hujui mwisho wake. Unajua kesho? Unajua itakuwaje? Wewe unafikiri umekuja hapa ni nani? Yeye. Mimi nakupigiaga simu na kuita. Anakuleta baba yako. Na mimi lazima nikupe kile anachotaka yeye. Hapo wewe fungua moyo wako. Usipobarikiwa shida ni ya kwako. Na una waone watumishi, kuna mambo mengine useme ukweli usaidiwe jamani. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Mungu mwenye nguvu. Anaenda kufanya. Anaenda kufanya kwako. Nakwambia hata kama kuna kesi, ondoka. Nakwambia inaondoka tu. Sawa sawa. Bure ndio Roho Mtakatifu ametumwa kushuhudia yale Mungu alionituma yatendeke. Lakini ukishasikia we haleluya, anakucheka amevaa goldi. Bwana anasema, anabana sauti kama ni comedy anaiti. Haleluya, asante Baba kwa kumleta huyu. Nilijua kuna jambo lingine, lakini Mungu anasema utoe milioni 2. Oi, jangili wewe. Kula na watoto wako, vaa pendeza. Umesikia? Nataka mkanunue magari hapa bwana. Nani anapenda kupiga choka mbaya hapa?
Mnapenda kupiga choka mbaya? Kwa Mungu kuna kila kitu. Kuna vigoldi. Unajua gold ni shetani, mapepo. Leta hapa. Hivi nikuulize, Mungu ameumba dhahabu ni pepo? Kama mbinguni milango ni ya lulu, kwa nini na nyinyi msipendeze? Watu wakifikiwa laana wanavaa English gold. Nataka niwaombee mvae gold. Itoke ya kurizika English gold, mvae original. Sio kwamba nachukia, lakini nataka uvae original. Si hao wanaenda kuwekewa mapepo ndio wanavaa gold gramu sijui kilo moja, hapa anavaa gramu 500, 2000. Watoto wa shetani naenda kuombea leo itajibu. Haleluya. Lakini usiogope. Wanaimba sana, nampenda Yesu wa Galilaya, anameremeta. Utasema kweli Bwana anashuka. Bwana anashuka wapi? Kiingia mlangoni tu kiingilio 1000. Tamasha. Hivi injili ni tamasha? Unajua tamasha ni mahali pa mzaha, au sio? Kama Mungu amemtuma akaimbishe, atamwandalia pesa, ni watu wanakuja kusikia. Sawa sawa. Lakini imekuwa sinema. Hiyo na bouncer anakuja anatafuta, amejua. Leta hapa, leta. Kama unaenda disco, una tofauti na disco, unapigwa muhuri. Ameingia huyo. Baraka za Mungu zitembee, ambao ni mpango wa Mungu. Alisema na watumia Roho Mtakatifu. Sasa watu wana Biblia. Amefundisha mchungaji akasema kuna mtu anaijua Biblia, amekariri mistari kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivi inawezekana binadamu kweli? Unajua profesa siku zote akariri, anaelewa. Anafanyaje? Lakini mtu anayekariri kama zamani tebo, ukisahau ndio imetoka. Wangapi tulikuwa tunalazimishwa kukariri alafu inatoka? Sasa na leo hii wewe Biblia zinatoka. Nataka uelewe neno la Mungu. Sasa wengine wanajiita ni madokta, yaani wamequalify, wanaijua Biblia sana, lakini ukimchunguza anachangisha, ni dokta au ni korokoro? Askofu dokta fulani, si ndio? Muangalie michango tu, ni dokta au takataka. Mimi sitaki udokta, mimi ni nabii na mtume, hiyo hiyo inanitosha. Sasa watu wanadanganya watu. Nakuja kutolea tolea watu machungwa kwenye midomo hapa. Mazinga umbwe hayo. Wamekamata kida watu walikuwa wanaitwa pamabula zamani, wameondoka shule ya msingi. Ilikuwepo zamani mazinga umbwe, uongo? Tafuta siku hizi iko wapi? Iko wapi? Hata ukimwambia mtoto siku hizi anakushangaa mazinga umbwe ni nini? Wakaiba ndoro mchafu, sasa zikuja kanisani. Pokea, kumbe jini la kusukuma chini. Kini. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwingine anasimama kwenye TV. Imba kwa Mungu. Alafu anakaa mbele hapa. Watu wanaleta hela anadondosha. Nampitishia hela. Hivi mmelogwa nyinyi msije kula? Nione mtu anakuja hapa na kufukuza. Wewe mtolee Mungu saa sadaka, ubarikiwe. Nataka uelewe, unakuja kanisani unamtafuta Roho Mtakatifu, au sio? Ufuate vile Roho Mtakatifu. Ukikuta kumchanganya uongo kwingine hivi, Mungu achanganye. Giza na nuru halikai pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe kama neema iende na wewe, ni matakataka fulu. Haiwezekani, nakwambia hakuna mtumishi mwenye Roho Mtakatifu ambaye anasema ni mchungaji sijui ni nani amebatizwa kwa ubatizo wa maji ya kikombe. Hakuna Roho Mtakatifu hapo. Soma Biblia. Niwaulize swali. Ubatizo wa Yohana umetoka wapi? Yesu alibatizwa ubatizo upi? Sio huo? Njia ni nani? Sasa hizo nyingine zimetoka wapi? Ndio Roho Mtakatifu aliambiwa Yesu akamwambia wanafunzi, nendeni mkawabatize mataifa yote kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio hiyo aliagiza. Wangapi tukapigwa nembo? Kwa hiyo ukaanza na balaa toka mtoto mdogo. Wengine utakiwa kuwa pilot, Ukitakiwa kuwa contractor, haiwi, inachelewa. Yuko roho tu mchafu anazuia. Anazuia. Unadema dema, unakwenda kunyanyuka mchana. Sawa sawa. Kuna watu yani sijui niwaambiaje. Hivi ukishaambiwa msaidizi wako si unadeka? Sasa kwa Yesu unatakiwa udeke. Lakini unapigishwa kwata. Unapigishwa nini? Kuna kudeka au kuna kubomolewa? Lakini si makosa. Wakaenda kwa waganga, mimi siwalaumu, hakuna msaada kwa kanisa. Sawa sawa. Leo acha, utaona msaada. Na mimi nakwenda kukuombea. Nitafanya kama vile Paulo alivyofanya. Kila mmoja nitakuwekea mkono na utapokea.
Amen.
Sawa sawa. Kuhakikisha hata kama huna nguvu imani ya kupokea, lazima upokee.
Amen.
Lazima ubarikiwe. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini samehe yanayokusumbua. Samehe, fungua moyo wako uwe msafi. Hata mimi ambao wananiita samehe. Nimefanyaje? Mimi sina kinyongo na mtu. Nakwambia hapo hapo imetoa. Basi. Washikilia huku hasa wanawake. Hivi kwa nini napenda kuwashikilia wanaume sana? Toa. Toa huko kwenye moyo wako. Sikuangalia, taangalia juu, toa. Maana mwingine yuko na mume wake hapo hapo. Mwingine yuko na mchumba wake hapo hapo. Unajua ni kwa nini wanawake wanadanganywa sana? Binti mpaka danganywa na wanaume karibu 5, utakuwa mke wangu. Uongo? Halafu ukamkubalia moyoni. Sasa unajua amekudanganya umi. Hayo majeraha yatoke bana. Yatoke. Na kwa wanaume yatoke. Na wao pia wana majeraha wamedanganywa. Umeshaelewa kwa nini mambo yanaenda vibaya? Roho mchafu yupo kazini, Roho Mtakatifu yupo. Lakini anaitwa Roho Mtakatifu. Nyumba yenye sanamu haina Roho Mtakatifu hata siku moja. Mahali popote kanisa watu hawabatizwi, wanabatizwa ubatizo wa maji ikombe, hakuna Roho Mtakatifu hata siku moja. Na kama hakuna, kuna nini? Kuna kwenda mbinguni? Nawaambia mataifa wanakuja. Amerika wanatamani nafasi mlionayo hapa. Kama imefika maelfu wanaamua kusema sisi ni waumini wako. Je, nikikanyaga itakuwaje? Lakini niwaambie, nabii siku zote hatabidiki kwao. Mimi nimezaliwa hapa hapa Arusha. Mimi nacheka tu. Nenda mahali popote. Ukitoka Arusha ujulikane Kiswahili chako. Sasa huyu jamaa huyu tulikuwa naye kia kwanza tunapokea naye wageni ananiambia nini huyu? Ilikuwa ngumu hata mimi. Sawa sawa. Lakini nakwambia, sema tu Mungu amependa Arusha. Na mimi naipenda. Na mapenzi yake yatimizwe. Maana ndivyo alivyopanga itakuwa Arusha tu. Na kazi inakwenda. Umeshasikia kuna mchango hapa hata siku moja jamani? Kwa nini? Unajua kwa nini? Ni Roho Mtakatifu anaangalia yale ambayo Mungu anataka yaendelee, yaendelee hapa. Sawa sawa. Lakini sijui kitabu cha askofu hakuna. Mungu ameleta huduma 5, lakini sasa hivi ziko 6 mpaka 10. Askofu ndio anasimamia kanisa. Soma kwenye Biblia, Yesu alimtaja askofu? Sasa roho gani mtakatifu anasimamia hii? Ukidanganywa na haka akakola hapa katika hapa kalebo, basi alama ya kinyonyoki. Sio, sio, sio na kama hivi imetoka wapi? Unatakiwa ueleweke kwa matendo yako wewe na usemi wako, sio mavazi, sio alama. Imeandikwa, nyumba ya Mungu alipa amani. Yesu siku zote hajawahi kuingia kanisani na rungu. Sawa sawa? Wala mkuki. Wewe unaingia na mkuki na rungu, unakuja kupiga nani hapa? Unakuja kupiga nani? Imeandikwa, vita vyetu ni katika roho.
Sio kwamba mimi na mikuki kwenye ulimwengu na wabonda na leo na wanyonga hata. Wanasoma degree gani? Kaa kwenye Biblia mchambue, wanakimbia. Mimi nakwambia. Amenituma niwaeleze habari njema. Hata mimi nilidanganywa siku ya jua, lakini sasa nimeyajua. Na zaidi na zaidi, nataka ukisema Baba tenda, nini jambo linatokea. Kuna watu yani wamefungiwa giza, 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 wala hawaelewi. Litaondoka sasa hivi. Mwanga utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya magonjwa hiyo ni sekunde chache. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka wewe, Roho Mtakatifu ajazwe ndani yako, usije ukapungua, usije kujaa kujaa kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Usije kukua kukua, kama ni uchumi ukue. Roho Mtakatifu ni rafiki mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante Bwana Yesu. Kuna jambo moja Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia. Unajua Roho Mtakatifu akiwa rafiki yako anakukumbusha vitu. Maana mimi huwaga nasamehe na sahau. Nitarudi kidogo, nitarudi kwenye somo. Sijui kuna kitu watu wanataka kuelewa. Lakini Roho Mtakatifu mwaminifu. Mimi nakwambia lile ambalo naliona ni lilo. Ndilo? Na yule anayekuroga na yeye hivyo hivyo. Na naruka, futa ile usifanye tena. Tutengeneze maisha basi jamani. Una shida niambie, nabii nina shida hii. Mimi nitoe ndio kazi yangu tu jamani, nataka hiyo. Sawa sawa. Ucheke. Wengi hapa mmependeza, uongo?
Ni kweli.
Mna magari, uongo?
Kweli.
Mambo imekaa vizuri, si ndio?
Kweli.
Sasa mnataka nini tena? Lakini kuna watu wameridhika, kama vile wanaridhika na kuvaa English gold, hataki original. Hiyo roho itoke. Wangapi wanataka original tupu? Sio gold, baraka original. Kama ni pesa nataka upate pesa mpaka uone una pesa. Sio ukipata kila kimoja tu kifua mbele. Mimi na hela.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Nyosha mikono. Mama, unaitwa nani na nini inauma? Toa basi sauti. Salome, unaumwa nini? Toa basi sauti bana. Dakika chache hapa inaondoka hiyo.
Inamsumbua.
Wewe ndio ongea kwa ajili yake.
Inamsumbua.
Muda gani sasa?
Amekaa kama miezi 3 hivi minne.
Linaumaje koo?
Inauma kwa ndani, akiwa anameza chakula hawezi.
Nyosha mikono. Nyosha mikono basi Salome. Baba, asante kwa ajili ya Salome. Ninatuma malaika, ninamkomboa na kumrejesha. Ninaondoa hofu na mashaka kwake. Ninamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti na kansa ninaitoa kwa damu ya Yesu. Naondoa kansa na fungua koo lako, ya safi, pitisha hewa sasa. Usiogope Salome, sawa, usilie. Naondoa na kifo, na wanyang'anya na mzimu waliokushika. Naondoa maumivu sasa hivi hapa. Na alipokupangia ukafanyia operation ili kata na kata operation ndio ukate roho, nimeifuta. Nimeifuta kwa jina la Yesu. Ninaomba anointing. Tulia tu hapo. Fungua mdomo. Siogope Salome. Meza. Baba, ninambariki na afya na unene. Naondoa yale matumaini walisema hataishi tena, na magonjwa ya uzee ya mifupa nayaondoa. Naondoa hilo lipamba kwenye ulimwengu wa roho na lichoma.
Mirija ya mapafu ikapumue. Ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, uwe mzima, na vidonda na vikausha, na mashavu na kurudishia sura yako unenepe. Sasa bibi, umepona. Utameza vizuri kuanzia sasa, utameza vizuri kuanzia sasa, wala hautasikia maumivu tena. Mengine nitakuombea baadaye, ni kwenye familia. Hebu meza, anza kumeza. Hamna maji? Leta hata ile kwangu mnaniwekea. Kwa nini bana? Aya, ameshaleta. Fungua kinywa. Baba, ninayabariki. Hebu meza Salome. Nataka ujiangalie sasa. Meza mingi, usimeze kidogo kidogo tena kama inauma. Ni vidonda hivyo vinakauka, usiogope. Hebu meza, unasikiaje sasa? Na kule nyumbani kwako wale majini na waangamiza. Na yule jirani yako aliyekufanyia hivi, mwanaume yule kwa ajili ya shamba na mambo mengine, naangamiza. Na kamba walizokuwekea zote nazichana chana. Na walipa kwa damu ya Yesu au mapepo na majini. Wakuachie. Vipi sasa Salome? Unajisikia sasa?
Naona maji yanatembea kidogo, maji haya yanatembea kidogo.
Yatatembea yote. Sasa kama unajua koo lilikuwa limefungwa, si nafunga taratibu? Nami nalifungua. Wow. Naomba nyosheni mikono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninatuma malaika, nyota zao, nafsi zao na warejesha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zote za majini, mapepo ninazilipua kwa damu ya Yesu. Na mizimu, mwache ati bibi alikuwa yupo, mwache apumzike. Mwache tulia. Vingine sikwambia alikuwa yupo hapa. Asante Bwana Yesu. Baba, asante na wakomboa na kuwatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Miguu ikawe na nguvu zaidi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, vichwa, migongo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe umekwisha pona kaka yetu Bwana. Asante Bwana Yesu. Figo yako ilishapona. Asante Bwana Yesu. Mungu, kila magonjwa kwenye mwili mzima ninayang'oa kwa majina yake. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba yangu. Asante Mungu wa Ibrahimu. Nikishakuwekea mkono tayari.
Tangia mwaka juzi mwezi wa 3 tarehe 3 alitoka shule, anaitwa David.
Anaitwa nani? David.
Alianza kitu kama mchezo, alipiga bata wa jirani kitoto. Sasa alipotoka shule, yule mama alimpiga huyu mtoto. Alipompiga siku ya Jumatano, Ijumaa mtoto alikuwa anaenda shule, akaamka hafungui macho, asimami wala tembea, yani kawa kiwete, ukimkalisha anaanguka. Nikawa napeleka hospitali, nikamfanyia mpaka ultrasound pale Seliani 300,000, ugonjwa hujaonekana.
Hujaonekana.
Juzi shule imefunguliwa, nimelipa ada. Ameenda mara mbili, mara ya tatu akaanza tena kuchukua, anasema kuna babu anamchukua enda kuzimu.
Babu.
Nikamwamsha aende shule, anakuwa mlemavu, kiwete na ni bubu. Sasa ingekuwa la nne, kila siku anarudi la pili. Ufahamu unaondoka, hata
David, niangalie.
ukimpiga ali atashika pikipiki anaungua, hajui kama ameungua, mpaka ufahamu utakapomrudia anasema nimekatwa.
Nyosha mikono David.
Anasema jana ameenda kaniambia nimechukuliwa saa 7, saa ile mama ukiomba usiku, mimi nilikuwa nimeondoka, nimerudi saa 1. Kwa hiyo haendi shule, anakuwa nyoka anatambaa.
David. David.
Naam.
Ulienda kuzimu?
Ndiyo.
Pakoje kuzimu? Kuna nini huko niambie?
Kuna babu anakaa kwenye nyumba yake.
Babu.
Ananichukua ananiambia hivi, nataka unisaidie kuchukua nyama.
Kuchukua nyama. Toa sauti basi.
Kuchukua nyama.
Ndio.
Wapi na wapi? Niambie, unataka kurudi tena huko?
Hapana.
Ewe niambie kila kitu. Si unamjua Nabii Hebron, ninawatandika wote sasa hivi, sawa?
Ndio.
Wanakufanyaje huko?
Ninaambia nikachukua nyama makaburini.
Makaburini.
Ndio.
Umeshachukua nyama za watu kaburini?
Ndio.
Makaburi gani?
Haya watu wanaozika.
Ya anaozika. Umeshatoa nyama ngapi? Maiti ngapi?
Tatu.
3.
Ndio.
Ukazipeleka wapi?
Nilimpa baba achukue.
Ukampa baba achukue.
Ndio.
Hazikuwa nzito, uliweza kuzibeba?
Ndio.
Ulibebaje? Ulibebaje? Niambie, nataka usibebe tena.
Na baba na wenzangu.
Wenzako.
Ndio.
Alafu mkimpelekea babu huyo nyama anafanyaje hiyo nyama?
Anakula.
Anafanyaje?
Anakula.
Anakula.
Ndio.
Na nini tena alikufanyia? Wewe niambie kila kitu nimalize sasa hivi. Mama usilie bana. Akakufanyia nini tena? Mtoka sauti. Akafanyaje?
Ananiambia siku nisipoenda ataniua.
Siku usipoenda atafanyaje?
Ataniua.
Sasa yeye ndo atakufa. Umesikia? Umesikia? Si amekutisha?
Ndio.
Alikwambia usiende kwa Nabii Hebron tena?
Ndio.
Mimi najua. Kwa nini alikwambia usije kwa Nabii Hebron? Kwa nini alikwambia usije tena kwa Nabii Hebron?
Ananiambia nisiende kwa Nabii Hebron maana ana nguvu kupita wote.
Ninamaliza sasa. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Hapa kuna connection ya majini, ya mapepo na yule babu na wamemchanja. Niangalie David. Baba, ninamkomboa na kumtakasa. Ninang'oa vyote. Nyosha mikono. Hata kuwa nyoka, hata tembea makaburini tena. Namchomoa. Naachilia na moto. Na hata wale watumishi wengine feki waliojiunganisha pale na walipua, uwe huru. Kwicha. Asante Bwana Yesu. Asante. Watoto sijamaliza. Watoto hiyo ni baadaye, sawa? Asante Bwana Yesu. Hapa ni kitu ambayo iko live live, sawa sawa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninapasua pasua kwa jina la Yesu. Kila anayefanywa kuleta pesa mahali fulani, ninavunja, ninatandika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mikono. Mauti ya kila aina, stroke, pressure naziondoa kwa damu ya Yesu. Mbavu zikaweze kupumua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu ninaangusha mauti ndani ya maisha yenu kama vile miti inavyoangushwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila magonjwa ninayaangusha kwa damu ya Yesu. Kwenye damu, infection za damu, fungus, stroke, kisukari, pneumonia na mengine yote kwa majina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha kwanza mikono. Baba, katika jina la Yesu ninatuma malaika, kila mmoja akarejeshwe aliyeshikiliwa na mizimu, majini, mapepo kwenye mapango, na achilia moto ukaende kuwachomoa mara moja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mikono. Miguu yenu nafungua yote, nafsi zenu nafungua kwa jina la Yesu. Wengine wamewekwa kwenye chupa, ninapasua pasua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kunyoosha mikono. Baba, katika jina la Yesu, nyota za wengine zimechafuliwa, ninazisafisha. Wengine zimefunikwa, hazionekani, ninazifungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kamba zote ambazo zinavuta baraka zenu ninazifungua zote kwa jina la Yesu. Wengine mikono yao haipo. Wengine mikono yao haipo. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananiambia wekee mkono kwanza. Baada mkono hapo, Roho Mtakatifu atafanya kazi kwa kila mtu. Atafanya kazi. Haleluya. Anakwenda kuifanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Bwana Yesu. Naomba kidogo spidi imepungua, watu waje haraka. Mimi hata ukija 100 na bwana kwa jina la Yesu. Jaza nguvu kwa damu ya Yesu. Jaza nguvu za Roho Mtakatifu. Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba kidogo wasukume watu waje. Pentekoste. Asante Bwana Yesu. Naomba haraka kidogo. Watumishi. Vipi bwana, saidia. Pentekoste. Msaidizi wako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba tuongeze spidi. Nikikuwekea mkono basi. Paulo alivyofanya ndivyo ilivyo na wale mitume. Maana sasa imeonekana mmempenda Mungu na Mungu ameona. Sasa anawashushia msaidizi kama siku ya Pentekoste. Asante Bwana Yesu. Kama siku ya Pentekoste. Ashuke tena. Asante Bwana Yesu. Na uendelee kumtafakari Mungu, kumshukuru. Usikae kimya. Jina la Yesu. Hebu ongeza hivi mistari mitatu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Nyosha mikono. Pokea Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Jaza Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Pokea Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Pokea Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Jaza Roho Mtakatifu. Mwambie asante ukishapita naenda kumshukuru. Usikae kimya. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kama jaza nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba spidi kidogo tuongeze. Siogope kwa jina la Yesu. Nyosha mkono bwana. Unyoshe mkono sawa sawa. Naona akiingia ndani yako. Naona akiingia ndani yako. Akisafisha. Akirejesha yote aliyoibiwa. Akirejesha, akikuwezesha. Jambo ambalo inapokushika iwe ni nyota, kila kitu ina na ziongezeke kila siku zikue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Endelea kusimama, endelea kumwimbia Mungu, nyoosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru uliye msaidizi.